Mchezo kati ya Mabonye na Kombaini umemalizika kutoka kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkuranga. Ni michuano ya Police Kanda Cup inayofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkuranga kwa lengo tu la kuweka pamoja katika jamii. Ninayo kocha Mabonye ambayo wao leo wamepata ushindi wa goli 3-0. Na tumuulize tutajua nini mafanikio ya mchezo wao na nini kichapa leo ushindi. Kocha, habari yako?
Mzuri, kwa majina naitwa China Ismaili, ndo kocha Mabonye FC.
Mmepata ushindi wa goli 3-0 leo. Wewe kama kocha kwanza unazungumza nini timu yako?
Nashukuru Mungu tumepata ushindi wa goli 3-0. Na ushindi siku zote jadi yetu, si ndo Mabonye FC na ndo mabingwa mtetezi wa Polisi Jamii Cup Mkuranga. Na mwaka huu tumeingia tena hatua ya nusu fainali. Nasema hivi, tunaendelea kujipanga. Waga Mabonye hatuyumbi, lazima tuingie fainali.
Hii ni michuano ambayo imeandaliwa official na jeshi la polisi kwa lengo la kwanza yenye kauli mbiu ya zuia fichua uhalifu kanda ya Rufiji. Wewe unaambia nini jeshi la polisi au unaambia nini vijana?
Mimi kwanza nawapongeza jeshi la polisi kwa kulifanya ili tukio, kwa sababu linatufanya tuwe karibu baina ya jamii na askari, tunakuwa marafiki. Kama leo hii Nelson amekuwa rafiki yangu mkubwa, tunajuana, tunafahamiana, inatengeneza kuondoa ile wasiwasi kumwogopa askari. Niwashukuru sana kwa kuandaa mashindano. Niseme Mwenyezi Mungu awajalie pia waendelee kuboresha mashindano yawe bora zaidi.
Tunakutakia jioni njema.
Asante asante.
Asante bwana. Na tunaendelea kuzungumza na kocha wa Kombaini ambao wamepoteza mchezo wa goli 3-0. Kocha, habari yako?
Salama, vipi hali?
Sawa, habari kwema, tupeza jioni.
Salama.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Unauzungumziaje mchezo ambao mmepoteza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoka salama, lakini kingine kwamba wenzetu wapinzani walituzidi, au sio bwana? Kwa kimsingi kwamba tumepokea matokeo, basi tunajiandaa na michuano mingine.
Naam, kwanza wewe kama kocha ambao unafundisha timu, matokeo kama haya na michuano kama hii ina faida gani kwako?
Mashindano haya yana faida kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba yanaenda mpaka ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo kimsingi kwamba ni sehemu sahihi ya watu kuweza kuonekana na kuweza kuonekana na timu nyingine ili waweze kuendelea na maisha yao mengine, hususan wale vijana ambao tunawaandaa katika hilo. Niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kuletea mashindano, na tunataka mashindano yaendelee kadri miaka inavyozidi kwenda. Yanatusaidia kujengea hata vijana wetu. Maana vijana leo wewe kama unavyoona, leo hali ya hewa sio mzuri manake. Kila kijana akifika miaka 13, 14 basi anataka yeye avute bange, basi aendelee na kushavuta bange, vitu vingine vijitokeza, wizi, madawa ya kulevya na vitu vingine.